Anaongea kwa watu ambao wanahitaji faraja kuliko ukweli.
Mm.
Amegundua mashabiki wa Simba wanahitaji faraja kuliko kuambia ukweli. Yaani ile faraja, akiambia kuna mchezaji anaambia sasa alaba wengi hawajawahi kuipanda ile treni.
Mm.
Inaenda Morogoro kwa dakika 90. Na hapo dereva kapunguza spidi.
Mm.
Are you sure?
SGR.
SGR kweli mchezaji anaambia zile. Eti anaenda vua anafunga vua anarudi. Kwa unagundua kabisa anaongea na mambumbumbu, anaongea na watu ambao hawana elimu, wanaelewa yale anayosema. Lakini mimi Mchome na uelewa wangu, wewe ukiniambia kuna mchezaji mwenye nguvu ile, naona kabisa wewe unatupanga.
Mm.
Na unaponipanga mimi ndo baadaye nakusema kwamba mbona unatudanganya? Njoo kwenye reality. Tumemwacha Baleke na Fili, ukatuambia wanakuja wachezaji ambao wakitoa bongo mgao wa umeme unaisha, bwawa la mchele linapasuka kwa kujaa, sijui nini nini.
Mm.
Wachezaji sasa walokuja wakina Jobe, wewe hivi msemaji anatuchukuliaje? Sawa, wewe ni msemaji, au tukurudishe kwanza darasani ukapata elimu ya mpira kidogo, elimu ya ukocha, wewe unajua hata unachokizungumza, kwa sababu haiwezekani eti msemaji watuambia tunasajili mchezaji mwenye mbio za SGR alafu unaambia watu wenye degree wakuelewe. Kwa unagundua kabisa huyu ni msemaji anaongoza watu wenye uelewa kiasi gani. Mashabiki wa Simba inabidi mfunguke akili na msiandamane. Mitandao ipo.
Mm.
Yaani mimi unaona mimi interview yangu nikiifanya hapa, naweza nikaifanyia nyumbani nimelala.
Mm.
Inawafikia. Haina haja ya maandamano. Ya nini? Haina maana si fulani atoke, haina haja. Wewe kaa ndani kama una power.
Mm.
Yaani mimi utake interview yangu utaipata, usitake interview yangu utaipata. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi wana Simba kuwa wapole na kuendelea kumsikiliza tunayemwamini.
Mm.
Lakini mimi kwangu nikisikiliza na zile ni swaga. Msimu ujao mateso yako pale pale. Usajili wa kwanza tu.
Mm.
Chupli chupli. Nyota njema inaonekana asubuhi Mwanaidi.
Unamaanisha wala Kilawi?
Lameck Lawi tu wa kwanza chupli chupli. Coast wanatuvimbia. Unajua kuna story moja naweza kukupa. Wahenga wanakuambia hivi.
Mm.
Simba siye mnyama mwenye nguvu zaidi porini. Na sio mnyama mkubwa zaidi porini. Lakini ana uwezo wa kumuona tembo akasema ile ni lunch ya mchana. Akamuona nyati na ukubwa wake akasema ile ni lunch.
Mm.
Kwa sababu gani? Ana attitude, ana kitu imani, ana kitu kujiamini. Umeelewa?
Mm.
Simba tumepoteza hivyo vitu. Hatuna imani tena, hatuna kujiamini.
Hivi sasa
Coast anatuvimbia, Coast serious Mwanaidi.
ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wenzio wa Simba wana imani kubwa hivi sasa baada ya tajiri kurejea pamoja na uongozi wake mpya.
Inategemea unahitaji shabiki anayenukia.
Wengine wachafu.
Unajua mimi ukinisogelea usikie harufu ya jasho.
Mm.
Shabiki yani, ngoja niache sifa zangu zingine. Niambie Mwanaidi.
Poa mzima.
Mi uzima na usalama upo wa kutosha. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na waziri wa fedha mtu mwenye wadhifa wake Mwigulu Nchemba.
Mm. Mm.
Watu wa maana hao.
Katika nchi yetu.
Watu wa maana sana, afu watu muhimu sana. Mimi nawaheshimu sana watu.
Mm.
Wamenifanya leo Mchome kuringa na kutamba na kutembea kwa uhuru nchini. Na wakubali sana.
Haya. Mchome, ndani ya klabu yako thank you zimekuwa nyingi sana. Unaitegemea ipi?
Thank you, thank you, thank you, thank you. Unajua hamna kitu kizuri kama kuanza moja.
Mm.
Endapo utakapogundua umekosea, sema, shida inakuja. Unabomoa ukuta wa zege, unajenga ukuta wa nini? Usije kuwa unabomoa ukuta wa zege afu unajenga ukuta wa makuti.
Mm.
Hapo utakuwa hujafanya kitu. Hizi thank you kwa upande wangu, mimi nadhani ilikuwa ni wakati mzuri kwanza wa welcome before thank you.
Mm.
Yaani tungeanza kukaribisha ndo tukaacha. Tukaangalia tuliowakaribisha wameingia kwenye mfumo. Kwa sababu unaweza ukapiga thank you ikafikia time ya welcome, uliowakaribisha wakacheza chini ya kiwango kuliko yule uliyempa thank you. Utaweka wapi sura yako? This time Coast wanatuvimbia kwa mchezaji wao kwa sababu gani?
Mm.
Wanaona yule Inoki Inonga, thank you.
Mm.
Haya, Kennedy Juma, thank you. Nadhani pale kuna dogo mwingine tena ataachwa.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa na uhakika kwamba Simba ina uhitaji wa huyu mchezaji. Kwa lolote ukifanya ka mistake kadogo wanakuzingua, wakupasue.
Kama utaki, hauna option nyingine. Yaani this time in case of beki wazawa, Simba hatuna option nyingine zaidi ya kumng'ang'ania Lameck Lawi na tutauana nao.
Sinasemekana Bakari Nondo Mwamnyeto mnamhitaji.
Sasa unajua Bakari Nondo ameitumikia Yanga kwa muda mrefu sana na ni miongoni mwa wachezaji wenye mapenzi makubwa na ile timu. Kuna kipindi alisema siondoke Yanga hadi wanifukuze. Ulipataga ile interview yake. Kwa ni mtu ambaye ana mapenzi na anaipigania Yanga kwa moyo mmoja. Ni captain wa timu. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa rahisi kumng'oa. Hizi ni tetesi na sidhani kama hata yeye atakubali kupoteza heshima yake aliyojenga kwa muda mrefu, kupoteza upendo wake. Unajua akiondoka Yanga anakuja kwenye timu ya majungu, timu ambayo unasapotiwa na watu watatu. Ile timu ukija unasapotiwa na watu watatu, Kisugu, Pasimilioni na Mzalamo ndo atakusapoti, hao wengine wote watakusema. Sasa unapoteza umati wa watu, unaipoteza tabasamu yako, unakuja kusemwa huku Yanga. Mwamnyeto anaweza akafanya kosa, Baka ka clear.